Waziri wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI ameahidi kuwasiliana na Wizara ya Ulinzi pamoja na ya Ujenzi kwa ajili ya kurejesha miundombinu iliyoharibiwa na mvua katika kipindi hiki cha masika. Waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo ameyabainisha hayo alipokuwa akitembelea miundombinu iliyoharibiwa na mvua jijini Dar es Salaam, ikiwemo ofisi ya mabasi yaendayo haraka. Esther Malisa ana taarifa zaidi.
Ni zoezi la utoaji tope katika eneo hili la Jangwani mbele ya kituo cha mabasi yaendayo haraka hapa jijini Dar es Salaam, eneo ambalo liliathiriwa sana na mvua hizi zinazoendelea katika jiji hili la Dar es Salaam na nchi nzima kwa ujumla, jambo lilomfanya waziri wa TAMISEMI kufika na kujionea hali halisi na kuelezea mipango ya serikali. Baada ya mkuu wa wilaya ya Ilala kuelezea changamoto au athari zilizotokea katika wilaya hiyo.
Sasa hivi tuna madaraja 8 ambayo hayapitiki. Tujaribu kuomba wenzetu wa jeshi tuone jinsi wanavyoweza kutusaidia. Hatujapata majibu hasa ya kina kwamba watatusaidia vipi, lakini kuna madaraja yao mengine ambayo bado yako katika mikoa mingine. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba pia nguvu yako sasa Mheshimiwa Waziri kwamba ukiona unaweza kutusaidia ili yale madaraja yaweze kuja kutusaidia.
Zangu wa Wizara ya Ujenzi kwanza, Mbarawa, najua tuna madaraja mengine sehemu mbalimbali ambayo sengine inawezekana kuna nafuu zaidi, hasa madaraja ya chuma, lakini nitawasiliana na mwenzangu wa waziri wa ulinzi kuangalia kama kuna swala zima la madaraja kwa upande wa jeshi waweze kutusaidia, kwa sababu hili ni janga, lazima wote tukae kwa pamoja tuangalie jinsi gani tutafanya kama serikali kupitia ofisi yetu ya mkoa wa Dar es Salaam kufanya connection vizuri, tupate majibu ya haraka, tuwasaidie wananchi, manake hatuna jinsi.
Ndio. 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 Ndio.
Hili jambo manake sio kama kuna bajeti imetengwa kwa ajili ya kazi hii.
Mbele ya kituo cha mabasi yaendayo haraka hapa katika jiji la Dar es Salaam, ni eneo ambalo limeathirika sana na mvua zinazoendelea na kufanya magari mpaka sasa yashindwe kupita au yapite kwa kusuasua.
Kuna wakati tuwe na ile flexibility kwamba tukilazimika magari kuyaleta hapa yaje kwa ajili ya matengenezo. Sababu vinginevyo tukiendelea kulaza kule, kama nilivyosema, changamoto ya matengenezo inakuwa ni kubwa. Kwa
Akiwa rafiki, chukueni magari, fanyeni service. Hilo halizuiliki, na ninyi mnajua hapa hali halisi ilivyo. Na kama mkiona kama kuna magari mengine mnaweza mkaangalia hali ya hewa. Tunachoepusha, ninachotoa precaution ni kwamba tusilaze mabasi yote hapa, alafu kuanzia saa 6 usiku mvua ikanyesha, madereva hawapo mpaka asubuhi, mabasi yote yakazama, mradi uka collapse kwa siku moja.
Vile vile ameendelea kuendelea kutembelea katika madaraja mengine katika wilaya ya Ilala ikiwemo kule Ukonga kwa ajili ya kujionea athari za miundombinu ilivyoharibika ili kujipanga zaidi na ukarabati huu ambao wa serikali watakao kuja nao ili kurudisha miundombinu hiyo katika hali yake ya kawaida hapa nchini Tanzania. Esther Benamarisa, Azam News, Dar es Salaam.